Halo, halo, welcome to the universe. Wakurugenzi ni kijana wenyu The Octagon, kijana mweupe rangi ya boflo. Leo najua mnashangaa mbona hatuyuko, mmetuzoea pale tuko ndani ya universe, huko ndani ya macampuses, lakini leo tumesema tunaingia kwa ground, tuko Juja. Mnaitanga Juja Maker ama ni Juja City? Niambieni hapo kwa comments. Lakini leo tuko Juja, tumekuja tuone ni comrade na hustle yake ama mboka yake. What are you people doing? Eh? Unasoma peke yake, unatafuta pesa, unapigia mzazi kila siku, weka 200 ya supper, ama how is it going? Sasa kujeni tuone. Ndio tumeingia guys, leo tunataka tutambue mboka ya macomrades. Eh? What are you people doing? Wacha tuone leo tumetembea, tuko hapa, sijui naona ni kama tuna deal na atawaelezewa mwenyewe. Anyways, leo tuko hapa na nani?
Hi guys, my name is Tenxy, CEO Lashed by Tenxy, a lash tech best in Juja. Yeah.
Tenxy ndio ya ID.
Nope.
Oh, ni ya biashara.
Usanii.
Oh.
Yeah.
Anyways, Tenxy, tell us about who you are, biashara yako. Tusikie kidogo hata ulitoka wapi mpaka hapa.
Tuanza na background ya nyumbani ama tuanze ya wapi?
Eh? Huko tutakuwa tumeenda mbali sana.
I'm a student in JKUAT.
Aha.
Yeah. Nafanyanga lashes Juja. Yeah, ndo na graduate. Nilifanya aquatic science and fisheries. But sasa si unaona mtu anaenda mahali pesa ziko. Yeah.
Ati alifanya aquatic science and fisheries. Watu msome. Msome wakurugenzi. Anyways, leo tumesema tukutembelee tuone comrades off class wanakuaga wakifanya nini.
Yeah.
Umesema you almost graduating.
Yeah.
Tuintroduce hata biashara yako kidogo, tuambie what wewe kama comrade, a surviving comrade ama si surviving, unajua pia anaweza kuita surviving na nchi ni yenyu. Inaweza kuwa
Nimefanya mambo mingi though before nifike hapa.
Aya, it's a journey.
Nimeuza viatu. It's a journey, yo.
Aya.
It's a journey, like a journey.
Mi nadhani ulitoka darasa ukasema tu ni lashes and here we are.
No.
Tell us about your journey.
Nilianza nikiwa first year, like sasa si nilikuwa nafanya hiyo side hustle ya natafuta tu viatu, kuresell nguo, but sasa nikaanza kufanya lashes. I did like two of my friends. Nikaona this is something I can do after nimepata like several clients. So nilianza last year, I think September ama ni October.
Oh, yeah.
Yeah, kama side hustle, house calls and stuff. But sasa the shop nilifungua February 14. Yeah.
Siku ya Valentine's.
Siku ya Valentine. Kujigift je sasa ni kama mpoa kidogo.
Ai, ai, iko sawa sana but anyways, hapa ninaona tunaweka lashes peke yake.
Kuna I do brows pia, but sijafocus sana na the brows, the brow part of it, but lashes ndo nafanya sana sana. Sasa watu wananijua na lashes.
Aya.
Yeah. So
Tujazoea, unajua mimi ningeulizwa personally ningesema niko kwa spa juu sasa hatuonangi kama hizi kila siku.
Ziko, but sasa si ndo zimeanza kuja Juja. Kuna I know of two ama three, like the studio yenye iko na two lashes pekee, but yeah, tunafanya tu lashes.
Oh.
These are the different sets ze mi nafanyanga in more though haziko portrayed hapa.
Ndio tunaona mimi na viewers, najua viewers pale nyumbani, najua mnashangaa. Unajua kama mimi personally tunakanga tukijua lashes ni ile ni the same actually, ni utokee udungo tu vitu kwa macho uchapachape upepo kidogo, but leo ninashtuka juu naona ni kama tuko na mingi, as in, ni different types of lashes. Briefly unaweza tuelezea na ninaona kwanza tuko comrade friendly, kuna mpaka ya 100.
Ah, hiyo ni charm. Hakuna lashes za 100.
Ah.
Eh, lashes za 100.
Pole, makosa ni yangu, but pia ni comrade friendly pia. Comrades mnatembea places kama hizi, but anyways wacha tuone mwenyewe atuelezee about hizi different types. At least hata sisi tufunguke kidogo. Unajua exposure ni muhimu. Usipeleke mama ama mama aende pale anashindwa anasema gani, anasema tu lashes. Enda tuseme hata hybrid, wispy ama ninasema cat eye, naona ni mingi. Anyways, mimi sina knowledge hapo, wacha tusikie kutoka kwa mwenye ameivia hii maneno, si ndio?
Okay.
Aha.
So kuna different types. Okay, kuna two types. Kuna cluster na individuals.
Cluster na individuals.
Yeah, so trays ziko hapo though.
Aha.
So for the clusters ni hizi. They are a little bit cheaper compared to the individual lashes. For the individual lashes, so unajua una focus na one lash, one first lash inakuja kwa the natural lash, like one on one. Yeah. But for the cluster ni unashika moja and then una place kwa kadhaa. So mi nime focus sana sana na the clusters because pia they are fast installation yake, blah blah blah. Wah, blah blah blah. Utakata hapo? Ni fast kidogo. So hii ni classic, niko na the cutter inaanza from refu inaenda ikikuwa ndogo. Then kuna the wispy, hii ndo namfanyia yeye. And then I have the hybrid, the volume ni mingi compared to the, yeah, cluster lashes, types of cluster lashes.
Hizi sasa ni types za cluster. Oh.
And then niko na hybrid wispy, you just ni spikes tu ndo unaeka, haikuji na the spikes kama the basic wispy one. And then so we have the charms. Yeah, charms ni hizi ziko hapa. Hizi ni decos, sijui can't see the oh, charms ziko hapa. Trolley imejaa. Yeah, charms. Yeah, na kuna color. And I also do classes.
Yeah.
For the cluster lashes ni 12,000 for like 2 weeks.
Mnasikia wakurugenzi, for people wenye wanataka kulearn kuweka kama mimi sasa nataka nikitoka hapa nakula U-turn narudi, mkikuta nimefungua duka ya lashes msitete sana, mkuje tu promote hata biashara, but anyways.
Mboka ni mboka, haichagui gender.
Ai?
There's so many people wenye wanafanya the male.
Exactly. Yeah.
The males wako into beauty industry.
So kwa wenye wanataka kulearn, alikuwa anatupea prices, unaweza peana hizo prices tena.
And ile price list.
Ah, here we are guys. Hata tunaelezewa vizuri kwa wenye wanatuview, you can pause the video hapo, angalia catalog yake, learn, mtembelee, ako Juja na yuko mbali na JKUAT, mtampata hapo.
Yeah. Juu ni kuna zenye sijaweka.
Anyways, tunasema you are a comrade.
Yeah,
Hii idea ilikuja aje? As in, juu unajua watu wengine kubalance venye unaendanga darasa na venye unapiga biashara si rahisi, but actually tunaona ni power woman. Eh? You're balancing oh, nimesema you said it better, but tunaona you're balancing, ni kama wewe unaweza kubalance zote.
The strength of a woman. The strength of a woman. Yeah.
How are you managing to do this?
Well, I think kubalance ni a tussle and a hustle at the same time. It needs a soldier. A soldier.
Assignments pale darasa.
Jua ni crazy, especially the assignment parts, ku attend classes. But una balance at the end of the day. But sasa unajua sasa utafocus na the money part of it. Ukiwa student usifocus na pesa kwanza.
Ay, unajua wanasemanga by the way, ukishaanza kuonja hii pesa watu wengi hupotea darasa.
Haitakutupa mbali. Pesa ni mzuri na ni mbaya. Juu most of the time mi nilikuwa hapa. Classes nilianza sana nikiwa third year. But sasa 4.1, 4.2, or like nilianza the hustle kabisa kabisa nikiwa 3.2.
Ulianza classes ukiwa third year? Oh. Oh, ukiwa third year.
Yeah, so ilishika around 4.1. 4.1 hapo ndo ikashika, ndo nikaanza ku bounce bounce classes.
Nani?
Like ni hustle tu, bora tu ufanye CAT assignment, ujue tu kubalance.
Oh.
Plus pia nikadelegate, nikapata watu wa job ule interflow.
Oh, actually that was my next question.
Say hi. Yeah.
Nimeona ukifunction ukiwa peke yako, nilikuwa nataka kuuliza inakaa kuwa si rahisi kupiga hii ukiwa peke yako, but kama uko na watu wa kazi that explains it.
She's also a student though.
Oh, vile tunapenda, eh?
Yeah. So pia ni side hustle.
Comrades, mwache kukaa kwa nyumba. We unadoom scroll pale TikTok, Instagram, mwenzako anaunda pesa, alafu akikwambia ni God unataka kumpiga, eh? Ati tuambii siri na siri ndio hiyo, hutaki kuingia kwa ground, eh? Anyways, aya, niko na another question. Wewe kama comrades, priorities. Siwezi ni kitu obvious, as in ni kitu yenye iko survival ni part of this, ni kitu yenye unafanya to survive, si ndio? Profit yako ni nini inafanyanga as in huwa inakutame design yenye hautatumia impulse spending? Ule unajua there's this hill nilikuwa ninataka, lakini sasa juu pesa imeingia, wacha nijishikilie kwanza nisinunue mpaka at least pesa iongezeke. Ni nini, what stops you from impulse buying ukishatengeneza hii pesa? Juu unajua iko watu ulipo mshahara leo, si unajua tu comrades, Kesho jioni ni weke ile ingine kwa meza. But anyways,
I think ni the fact that nataka kuexpand. Eh, hiyo tu I think ndio inani hold back.
Unataka biashara ikuwe kubwa.
Plus I used to be a spender sana. Spendthrift vibaya sana. Yeah. So I think ni discipline pia, but pia the main part ni juu I want to expand. I think that's the main reason. I want to have like a bigger shop.
Ah.
Otherwise maybe from there we can start spending.
Ah, oh, napenda hiyo, napenda hiyo.
Yeah.
Unajua comrades wanaunda pesa, as in people are making pesa na level ingine crazy, but ukitafuta mtu kesho anakuambia nitumie 100 ya supper, unashangaa jana tu jana.
Yeah, people actually are making money. Mm-hmm.
But hiyo ni life of a comrade. So hii juu obviously itakuja kugrow.
Mm-hmm.
So already ulifungua duka after starting like literally less than a year after umeona unaweza kupiga hii kazi ya lashes, ulifungua duka yako na obvious naona venye tunaendelea the business is expanding.
Mm. Mm.
Ile degree yenye unaona kama uliendea shule, unaona ukipeleka kwa ground, aya ayo unataka mtumie kama package.
Ah, itabidi ni unajua watu wasemanga degree ni ya mzazi. Kwanza nimpe kwanza akae nayo. Hey, I think una move na chenye tuko Kenya, una move na chenye nakupea pesa.
Anyway, at the end of the day it's all about money, unajua.
Eh, at least I'm an educated lash tech.
Exactly.
Eh,
Wakiuliza wapi makaratasi, utaingia pale chini ya mattress watolee degree.
yeah. At least iko. Karatasi ni ya muhimu pia. Eh, naweza itumia.
Watu usimotivate watu wakatae kusoma na labda nyota yao imeng'aa hiyo pande.
Mm.
Sasa wewe umesema hii kijipa degree inakuwa piece of paper.
Kijipa ni kama yes.
Mungu abariki pia sisi tuiite hivyo.
Ama to consider later on. Unaona ile time yenye you want to retire.
Huh?
Because whatever I'm doing, I can build like a home setup, ni manage na inaweza nipea pesa.
Oh. Ah, hiyo iko sawa sana basi hiyo inaonekana wewe ni mtu mwenye ukianza hii shughuli you knew what you're doing.
Mm.
Unajua iko mtu mwenye anafungua biashara after 2 days haingii, nashangaa what is not happening.
But sasa nilikuja kujua naweza focus nayo after imehit. Unajua ukianzisha kitu uone imesonga songa ndo utafocus nayo sana. Yeah.
Aha. Wewe mwenye umekuwa kwa hii biashara tuseme we siwezi ita a year not that long, yuko watu hata wiki bado ni long. What are some of the mistakes zenye umemake zenye ungeambia comrade mwingine mwenye maybe ako motivated to do such a thing?
The lashes, lashes, lashes per se.
Kwa biashara tu yako ni makosa gani unaona kama umemake yenye uko kwa njia ya kurectify ama ulisha rectify
Mistakes.
ama you're perfect? Unajua pia inakubalika.
Maybe useme kuna time nilikuwa na ignore nini complain ya client in the name of honestly I don't know mistake. Yeah. I think maybe tuseme time nilikuwa nataka ku lose hope. Is that a mistake?
Not a mistake. Actually, that's what maybe motivated you.
I don't know.
Hatuwezi ita hiyo makosa. Kumaanisha
There's a time I used to get like complaints and I was like, ama niache.
Oh, lakini hukuacha.
Eh, sikuacha.
Si unaona so far so good tuko hapa kwa sababu hukutaka hukuacha. Kama ungeacha mtu mwingine angerukia opportunity na angekuwa hapa mahali huko.
Ange wako. The competition is so stiff, especially huku Juja.
Lakini sasa exact mahali students wamejaa and then unajua kila mtu anafikiria kivyake, so hiyo competition inakuwa ni hatari sana.
Hey, ni stiff. Yeah.
Have you ever been jealous? Tuseme way before uanze hii shughuli ya kujitafutia pesa. Have you ever been jealous of another student ama unakuwa na hiyo nini ya naweza taka kuwa kama yeye ama utaelezeaje kitu kama hiyo? Ushai kuwa na nini towards another business person?
Nilikuwa nashangaa mbona atengeneza pesa. To an extent nikamcopy what she's doing, but haiku work out. I think you can copy the idea, but you can't copy the effort.
Kwa Exactly. Unajua pia kila mtu naye kila mtu ako na clients wake inakuwa Sahii na hii already uko na hii knowledge ya business.
So, kona hata haiwezi work. Yeah.
Umeambiwa tumekuja tu tukwambie tunataka ufunge hii spa. Mimi nikikupea 10,000 shillings.
10,000. Hey, you're joking.
Unaona kama unaweza
10,000.
kila mtu huanza chini.
Eh.
As in, hakuna mtu anaanzaga akiwa shafika. But tuseme tu I want to tuone wewe tukipewa 10,000 sasa ukiwa umefunga hii duka.
Yeah.
Huyo pesa unaona kama unaweza fungua na biashara gani ingine?
Maybe kuuza products za lashes.
Kuza
Yeah. Products zingine Eh, kuuza products.
Oh, za hiyo si mbaya.
I think akili yangu ina dive into the horizontal expansion of the lash business. So nikitaka kufanya anything else, maybe kubuy products zingine and then I resell.
Oh.
Yeah.
Actually hiyo umejibu vizuri sana juu unaona hiyo inakuja with the knowledge ya already ulikuwa umepiga piga hii shughuli. So kwa hii biashara yako si lazima utuambie the actual value, unaweza estimate on a good day. Eh? On a good day ile siku utaenda nyumbani ukiwa umesmile. Eh? Unakuanga umetengeneza roughly how much?
Maybe niseme ni shy the most.
Ndio hiyo ndio ninataka sasa. The most umewahi tengeneza. Unaogopa kujaja?
Ah, well, it was around 22, 22K, yeah.
Ade. Ade. Iko vacant hapa. Ama unataka mtu mwingine wa kazi, unajua. Kwani kuweka as in prices 22 au ni clients wangapi as in?
No, unajua pia inalingana, kuna mtu akujanga naeka set ya 2K. Eh,
Oh, lakini
ina depend.
ikiwa imechukua extra time ya of your work kama normally tu venye wewe ufunga on the other days.
No, okay, inaweza kuwa maybe imeenda sana ikafika around saa 3. Yeah. Juu unajua huwezi fukuza client.
Lakini hata watu wa mjengo watengenezi pesa hivyo.
But complain.
Comrade. Watu wapanue akili huku nje iko pesa. Venye tunaona actually, mnaona nyi wote. There's money everywhere. Chenye tu nafanya, you just show up, toka kwa nyumba. Tengeneza pesa, acha kutesa mzazi. Ashalipa school fees.
But unachoka. By the time you're making such money, utakuwa umechoka.
Lakini si I think that's the concept of kufungua biashara.
Ask other lash techs.
Hata kama utachoka, si utasmile tu ukiona ai, hiyo siku unalala hata ndoto zinakuwa tu zile za furaha.
Hey.
Eh? Si rahisi. Unajua iko mtu atafungua hata duka. Iko venye unasema unakuta like clients wanalalamika ama there's people wenye hata hawapati clients at all. Mtu aliamka asubuhi amekaa kwa duka the whole day. Siku imeisha hajakuwa na any client. Na unajua hiyo kitu hufanyanga biashara mingi zinaanguka. Lakini so far wewe pande yako naona so far so good.
You sell your work. You don't sell. Okay, you sell your work ama your name pia. You show people what you can do best. So wakiona whatever you're doing iko like perfect, ndo watakuja. Na sasa ukiwafanyia, unajua lashes zinakuanga about maintenance, zikikaa kitu kama 2-3 weeks utaona client ameanza kurudi, hapo ndo utajua your business is growing, like you're doing something good.
Oh. Yes.
So it's up to you as a person ujipush, ufanye, ulearn more, more styles.
Oh. Ah.
Yes.
Oh, so that leads me to my next question. Una advertising aje biashara yako? Ama clients ni wale wa ulifanyiwa na nani? Kuja kuja nikuonyeshe. How do you do that? As in, how do you get clients? Juu I believe ulianza na your friends, but saa hiyo diverse design yenye you have random comrades wanatoka tu from everywhere around Juja wanaingia wakiwa wamekuja ku waweke lashes.
I use TikTok.
How do you advertise yourself?
Natumianga TikTok, plus pia niko na referrals. Natumianga TikTok sana sana tu. I pay for ads.
So, oh,
Kuna time nalipianga ads, kuna time silipiangi, but most of the time nalipianga.
so basically TikTok ndio imekuwa your biggest ad support, as in, hiyo ndio imekutumia wateja wengi.
Ni TikTok.
Oh, that is nice to hear. Aha. Tukiwa karibu kumalizia, wewe ukiulizwa what does success mean to you? As in,
Swali ni, mimi sijui kujibu hiyo swali by the way.
ni hivyo tu, unaona venye tu unafikiria, as in, hivyo hivyo venye tu unaifikiria hata ile ukiambiwa tu, as in, ndio wewe uconsider yourself successful.
Unaweza cut.
Unaona kama unafaa kuwa umeachieve nini ama ni nini inaweza kuweka kwa hiyo bar ya kusema I'm now successful?
I think ni kuona my brand ikiwa imegrow na identified by other people, juu bado sijakuwa like identified. Na pia point yenye naweza kuwa my work, my business is still running and I'm not present. Kazi yangu ni ku oversee the work.
Oh.
Yeah, the fact that I'm not there na bado my brand bado inasonga, watu bado wanaitambua. Yeah.
Oh, iko.
Juu watu wanakuanga like nataka kuwekwa na wewe wewe. So ikifika point yenye wanataka kuwekwa na mtu mwingine mwenye si mimi na anamweka poa, I think I can define that as success.
Oh, yeah.
Yeah, juu I'm get Niko kwa hiyo barabara.
Iko sawa sana eh.
Pathway.
Kulingana na venye tunasikia biashara inaenda, ai, wewe uko kwa line yenye inafaa. Anyways, in the next like around tupe a decade, where do you see yourself?
As the biggest lash tech in Juja, kwanza tuanze hapo, because this is where I started.
Hapo unasema Juja utakuwa umedominate.
Juja, tuanza kwanza na Juja.
Duka ukiingia hii ni yako. Oh, watakuwa wanaona jina yako tu everywhere. Eh?
Like I can have like one station huku, yeah, and then maybe different stations, places zenye nimesikia most of my clients wanatoka. Well, I want to start pia kuuza like my trays. Unaona such a tray imeandikwa Mr. Sunny, I believe it's a brand. So yenye imeandikwa Lashed by Tenxy. Yeah. And maybe nilikuwa nimefungua other businesses. Kwa saizi niko kwa hii sana sana, hii peke yake, but kwa hii I think naweza taka hivyo different branches, I mean, yeah, several branches countrywide, na pia kusupply products to the other lash techs.
Within a decade. Eh? Nimependa hiyo. Comrades, mnasikia hii maneno? Mnasikia hii maneno kweli ama ni mimi peke yangu ninasikia? Anyways, hapo kwa comment section, hebu mtuambie, as in, tell us what you think about hii biashara ya Tenxy. Anyways, tukirudi back to Tenxy. Tukisema tunarudi hapa in the next like tusiweke hata miaka 10, miaka 5, what do you wish you can tell us? Tukisema tunarudi hapa in the next like 5 years.
Kwanza hamwezi rudi hapa, tunaanza hapo mahali pengine.
Aya, tutakuwa tumehama. Aya, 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 aya. Tutakuwa tulichange location.
Nitawaambia aje? Nitawaambia aje? Mnataka kuambiwa aje?
Wenye tuko pale nyumbani anauliza mnataka kuambiwa aje, but unajua ni yako.
I think takuwa nikiwaambia we've seen the journey na tuko hapa mahali sasa tutakuwa hiyo time. But I think effort.
Okay.
Watu wasi lose hope. I think that's the only thing I can say. Juu hata mi by the time nafika hapo ni hope tu nitakuwa nimeshikilia na mikono.
Aya, kuna comrade amekaa pale kwa nyumba, tunawaitanga, tumuite doom scroller. Tusimuite tu doom scroller pia juu anaendanga darasa ama amwendangi darasa. Anyways, kuna mwenye amekaa kwa nyumba maybe anakuaga anakuona hata TikTok. As in, anakuaga akijiambia naweza taka kuanza hii biashara. But hana hiyo motivation. Akona, unajua venye unakuaga unakuwa motivated na ideas ukiona vitu online. Yeye anajiambiaga as in, I'd love to start kitu kama hii but hatokangi kwa nyumba. Wewe unaweza mwambia mtu kama huyu tuamshow aje? As in, coming from you mwenye already uko into this business.
Well, kama hataki kutoka kwa nyumba and she really wants to do, he or she wants to do it, na feel maybe anaweza fanya house call, aite watu kwake, that is kama anataka nyumba yake ikuwe station.
So
Ama find. But umeuliza sana sana kama anataka kufanya lashes.
but tuseme tu hayuko motivated.
Are you motivated?
As in, ni idea imekuja, amejiambia nikiweza fanya kitu kama hii inaweza kuwa sawa sana, but unajua watu na kuprocrastinate.
Well, you need motivation.
Hata we I'm sure before you started this ulikuwa umejiambia like some few times naweza taka kuanza, unakuta umetulia hukuanza. As in, uambie ni nini ilikupropel ukuje sasa uanze this yenye inaweza motivate wewe mwenye amekaa pale nyumbani.
I think mi kitu ilini propel ni pesa kwanza. Niliona the ROI, the return on investment ni iko sawa. The return on investment ndio ilikuwa ya kwanza, like mimi kuona like iko sawa. And then kakuja, cause si ati this was beauty was okay, there's a time I wanted to learn beauty but kusukana, yeah. So I got the passion kwa hiyo journey ya mimi kufanya lashes, nikakuja kuipenda later on. But I think kitu ya kwanza tu ilikuwa the return on investment na ilinibamba.
Oh.
But if someone wants to really do, I feel if you want to, you will. Hakuna mambo ya kutu, self motivation is needed, kitu ya kwanza.
Personally ni self motivation.
Juu hata kuamka mapema juu lashes zinataka mtu mwenye ako focused in life na pia ako si mtu wa kulalalala. You need to wake up ndo ufanye appointments, na appointments unaweza pata kuna mtu amekubook at 6 a.m.
Lazima tu watu wajitume.
So unaona, so you really need to put your best foot forward ndo it work for you.
Oh.
Yeah.
Mnasikia wale wenye tuko pale nyumbani wenye wanatuona, mnasikia venye anatuambia just wake up and show up. Ukiendelea kukaa Onyesha hata effort, onyesha you want to do it, itakuja. Ukiendelea kukaa hapo kwa nyumba, unajua things will change. Things won't change actually. Mzungu anasemanga if you continue doing something venye umekuwa ukifanya, haitawahi change. Change a little thing, kila kitu inaanza kuenda fiti. Anyways, one of the misconception about entrepreneurship ya comrades, unaona kama ni nini ukituambia coming from your point of view? Ni nini hiyo comrades wanaambia nanga kuhusu entrepreneurship hii, kuanzisha tu biashara yako yenye unaonanga kama haifai kuwa hivyo? That's hiyo ni kitu tu ya kumislead wase juu actually according to you it works.
I think ni kufungua shop. Watu wengi wanakuanga wameamini kufungua shop itafanya udrift from education part. But for me, na feel kufungua shop ndo ilifanya nikuwe na more clients.
Hujadrift kwa education.
Juu hata ya okay, kuna point ilikuwa imefika nataka niache. Actually wanted to defer for point two.
Ooh.
But sasa nikaona haiwezi. My parents need the degree. So I think ni the kufungua the physical shop, ati you need to work online ndo usiachane na masomo, ati work na time yako. Na feel kufungua shop inakupea discipline na pia inakupea more clients because of the bookings and stuff. Yeah, so
So basically ukuwe na place yenye tuseme pia your physical shop is okay.
physical shop is okay for me.
Yenye watu wengi wana discourage like mumesikia wakurugenzi kwa grao, kwa nyumba hawatakuona guys, kwa grao. Anyways, tunamalizia and the last question of the day.
Nakudunga.
Tukisema tunauliza the last question, nataka unimalizie hii sentence. Being a student entrepreneur has taught me
How to be disciplined.
discipline.
Yes.
Guys, tafuta pesa. Ukitafuta pesa yako na mikono yako, trust you me, ai, na utajituma. Hautakuwa unatumia pesa vile unatumia. But anyways, that was our time. Wenye tuko pale nyumbani, comment, mtuambie mboka yako hiyo mboka yako iko wapi? Tunakuja hapo kwa grau, pin location, reach out to us pale kwa UNIverse Show. Tutakuja tuone as a comrade, what are you doing? Unajituma aje? Unasaidia hii society ama ni economy kuenda aje? Anyways, tukutane kwa the next show.